Tuzungumzie ubunge ambao wewe umewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena na Bunge la Katiba.
Ndiyo, ndiyo. Na Bunge la Katiba. Mm.
Lakini kabla hatujaligusa Bunge la Katiba, tuguse bunge hili ambalo ulikuwemo na pia upinzani ulikuwemo machachali kweli kweli.
Mm. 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 Mm.
Unauzungumziaje bunge la wakati huo na la sasa? Tuanze la wakati ule.
La wakati wetu sisi lilikuwa very interesting na very challenging, manake ukienda bungeni unatakiwa uwe umejitayarisha, umejizatiti, na huendi tu hivi hivi soma. Maanake ukienda kule ndani ukisema kitu ambacho sio kweli watakuchallenge. Walikuwa kwa watu ambao walikuwa ni wana uwezo mkubwa sana wa kuchallenge. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anahakikisha kwamba anapokwenda bungeni anakuwa amejiamini. Ukisimama kuzungumza kitu unakuwa umejiamini, hata mtu akikuchallenge unaweza ukamjibu. Lilikuwa very very interesting, na ni kwa sababu wakati ule upinzani walikuwa I think over 30%.
Yeah, sure.
Eh? Kwa hiyo lilikuwa very interesting, walikuwa wakina Zitto, wakina Tundu Lissu, wakina Mbowe, wakina wengi sana machachari, Halima Mdee, walikuweko wengi sana machachari, na ulikuwa ukitaka ku challenge we umesoma, umeelewa topic na unachangia. Kwa hiyo mimi wakati ule nilikuwa nafikiria ile namba ya opposition ilikuwa ni chachu ya kuwastua chama tawala hakibweteki, make kinajua hapa nikibweteka naweza nikaleta madhara makubwa sana.
Uwepo wa wapinzani bungeni kwa wakati ule ilisaidia kwa kiwango gani aidha kwa chama tawala kujidhatiti kwenye shughuli ambazo walikuwa wakizifanya
Walikuwa ni waangalifu sana na actually ukisema chama tawala kilikuwa kimejizatiti, unajua serikali inatakiwa iwe imejizatiti anyway, whether kuna opposition au hakuna opposition.
au hakuna?
Na hata hawa chama tawala walikuwa wanatakiwa wawe watu wanaojua maneno na wanaojua zile mambo yote yale yanayohitajika. Tuseme kwa mfano, wewe umetoka kwenye jimbo lako, unajua matatizo ya jimboni kwako. Kwa hiyo unapokuwa umepewa challenge ya kitu, unajua jinsi ya kujitetea. Lakini mkiwa na siku zetu tulikuwa tunakuwa very careful, kwa sababu unajua hapa nikikosea ninaweza kuikosti serikali something ambacho pengine ukazungumza kitu ambacho opposition walikuwa wanakwenda wanasoma kweli kweli. Kwa hiyo wanakuja wanadigi, akaja akakuchallenge, ukaiathiri serikali ikaonekana kwamba ni haifanyi kazi. Sasa mkiwa chama kimoja, ingawaje mimi nafikiri hiyo sio sababu ya kuzembea. Actually mkiwa chama kimoja, unajua tukumbuke kwamba ni miaka 5 ndio mnakaa. Baada ya hapo mnakwenda kuomba kura tena. Usifikiri watu hawaoni, wanaona, wanasikia, wanaelewa. Kuna wengine tulikuwa tunaona ni wazuri sana, lakini mbona hawapo? Kwa hiyo ni lazima hata mkiwa chama kimoja bado mnatakiwa kujizatiti, lakini mkiwa na opposition mnasukumwa, mnasukumwa.
Okay.
Kwa hiyo mkitaka msitake mtafanya kazi.
Ilisaidia kuongeza uwajibikaji na kuongeza kukuza maendeleo ya taifa.
Ilisaidia sana. Katika ile Katiba ya nani tuliokuwa katika bunge la katiba, katika one of the clause tulikuwa tunasema kuwe na uwezekano wa wananchi wa kumtoa mbunge kama wakimwona afanye kazi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni ukweli kabisa kwamba mbunge mwingine anaweza kwenda kule amechaguliwa akaenda kule akazembea. Na kwa unaona mwingine anakuja kule kalewa, mwingine anakuja kule, au mwingine anaweza kukaa miezi miwili hajaja bungeni.
Mm. Mm.
Maana kuna wengine walikuwa ni liquid kweli kweli, wana fedha, kwa hiyo wengine nyinyi mnakwenda kusaini pale, kwa hiyo lazima uende.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mwingine anaweza kukata miezi miwili hajaja bungeni.
Mm. Kwa mtazamo wako, unalitamani bunge lile?
Lile bunge lilikuwa zuri. Inawezekana niko biased kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa kule, lakini ile bunge lilikuwa zuri sana.
Mm.
Na tulikuwa tunashindana kwa hoja. Mimi nilikuwa na marafiki wengi sana ambao walikuwa opposition. Lakini nilikuwa nao, nimetoka nao Dar es Salaam. Mnakaa bungeni kule, mnazodoana, mkitoka pale mnakwenda kunywa chai pamoja, mnakaa meza moja.
Mm.
Mnaweza mkaendeleza yale, mnaweza mkanani mengine ya kwenu. Watu walikuwa hawaelewi.
Mm.
Lakini alafu wakati mwingine unamwambia nakwenda kukumaliza humo ndani huko leo. Na kweli
Mnaambizana kabisa nje. Eh.
naenda kukumaliza leo. Na unamwambia kweli, na unakule ndani unakwenda kumwambia kweli.
Okay.
Kuna mmoja mimi nilimwambia siku moja, nikamwambia nataka ukifika kule ndani uka declare interest. Usipo declare interest, I'll declare interest for you.
Ah,
Ilibidi akubaliane.
ilikuwa declare interest kuhusu nini?
Sasa hiyo tena nikisema hivyo nitakuwa nimemtaja na huyo mtu mwenyewe. Lakini ilikuwa ni kwamba tumekwenda tumefika mahali hatukukubaliana, na mimi ninamjua kwamba yeye ni interested party.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia hiyo unayosema wewe haiwezekani. Lakini tuko kwenye kamati, nikamwambia haiwezekani.
Mm.
Amekwenda tumebishana bishana, nikamwambia sasa sikiliza nakwambia. Tukifika kule ndani declare interest. Maana mimi mwenzio nime declare interest. Na wewe declare interest. Usipo declare interest, I'll declare interest for you. Kwa hiyo ikabidi alipoliona lile akaona isiwe shida, tukubaliane humu humu ndani. Tukakubaliana, tukatoka pale tukaenda, na tulikuwa tumetolewa na speaker atuambia nendeni mkazungumze mkubaliane mje humu.
Mm.
Kwa hiyo tuliporudi kweli tumekubaliana hivi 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 tukapitisha.
Okay.
Lakini hiyo ilikuwa the good thing ni kwamba ilikuwa ni chama tawala kwa chama tawala.
Okay.
Kwa hiyo kule nje msifikiri kule ndani tukiingia wakati mwingine tunakubaliana tu hivi hivi, tunazodoana kweli kweli hata kama ikiwa chama tawala.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi lile bunge lilikuwa zuri sana.
Mm.
Sijafuatilia sana haya mabunge mengine kwa sababu sasa na mimi si nimekuja uraiani, kwa hiyo na shughuli zangu nyingine.
Mm.
Una muda wa kukaa ukaliangalia bunge lile mwanzo mwisho, lakini unakuja kusoma tu stories, labda kilikuwa hiki, labda kuwe na something in particular cha interest ndio unakiangalia.
Okay.
Yeah.
Hili lililopo sasa unadhani limepwaya wapi?
Kwa kweli hata sijui, maana sijaliangalia sana.
Mm.
Mimi sijaliangalia sana.
Hujavutiwa nalo?
Sijaiona. Unajua, ili kusudi ukae chini uconcentrate, unakuwa una something ambacho unakipenda, unakitaka kukifuatilia mle. Sasa mimi sijapata cha kufuatilia mle,
Hakuna kilichokuvuta kabisa kufuatilia?
sijakiona. Yaani ni vitu vya kawaida.
Mm.
Yeah. Na siku hizi mara nyingi sana vitu viko kwenye YouTube, kwenye nini, mitandao hii ya kwenu ya kijamii, kwenye TV ziko nyingi, unasikiliza.
Mm.
Lakini na waongo wako wengi sana.
Mm. Kwa sasa.
Ehe, kwa sababu gani? Unajua,
Mm.
inategemea mtu anaipresent issues vipi.
Mwingine anachukua statement ya juu, anachukua na ya kati, anachukua na ya chini, zile content hasa za nani za maana anaziacha kwa makusudi.
Mm. Mm.
Sasa wakati mwingine unasema hivi, hii kweli? Jana juzi nilikuwa nimeona kwenye mtandao nani Diamond afariki dunia baada ya kupata ajali mbaya sana. Mimi nikastuka, alafu nikasema bwana, haiwezekani Diamond alafu kitoke tu nani tena TV moja tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi kujua kama kweli lile wanalolisema la bungeni la yule mbunge kama ni kweli limetokea au ni fabrication. Alafu siku hizi kuna hii inaitwa AI.
Mm. Mm.
Mtu anatengeneza kabisa kitu ukikiona utasema ni genuine, kumbe ni uongo.
Mm.
Ile mbaya sana.
Okay.
Alafu nyingine unakuta wamespecialize kwenye matusi.
Mm.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Unachukua TV yako unakubali mtu anamtukana rais na una air anatukana matusi mwanzo mwisho?
Mm.
Unasema huyu kalaanika huyu. Maana mtu ambaye unajua Mwenyezi Mungu ametuambia tuheshimu Mwenyezi Mungu, lakini tuheshimu na mamlaka.
Mm. Mm. Kabisa.
Sasa rais ni mamlaka moja, pili ni mama, tatu ni mkubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mara nyingi sana siangalii TV hizi live ile bungeni.
Okay. Okay.
Napenda sana kuangalia hizi, that is the time ambayo ninayo. Mara nyingi sana ni usiku, maanake mchana huwa nina kazi nyingi za kufanya.
Mm. Mm.
Lakini unashindwa kukubali kuamini wakati mwingine kama yale anayesema anayepresent ni kweli ama uongo.
Okay.
Kwa hiyo nikisema kwamba hili bunge la sasa hivi zuri, nitasema uongo.
Mm.
Nikilisema baya, nitasema uongo, kwa sababu sijakaa chini nika concentrate.
Mm.
It's not a priority kwangu.
Lakini nimegusa chako kimoja tu, umesema hakuna kinachokuvutia.
Sijakiona.
Sawa sawa.
Sijakiona au rather
Mm.
amna kipya.
Okay. Watu hawaibui hoja mpya.
Inawezekana anaibua, mimi sijaisikia.
Okay. Sawa sawa. Kulikuwa na malalamiko ya watu wengi wanalalamika kwamba wasomi wanawaangusha ambao wanaangusha hasa wanapopewa kutekeleza mambo, na baadhi ya wabunge ndani ya bunge ambao pengine wameishia darasa la saba, kwa mfano akina Msukuma huwa ni watu wanaojisema tu hadharani kwamba hawajasoma, na sasa hivi yuko akina Baba Levo ambao nao wanaonekana hawajasoma, lakini wakizungumza unaona kama wanazungumza vitu tangible hivi. Kwa wakati wenu ule wasomi walikuwepo wengi, lakini unalionaje hili? Bado wasomi hawafanyi kile ambacho wamekisomea kwa taaluma zao ili kuweza kulinufaisha taifa?
Unajua kuna vitu viwili umezungumzia hapo. Hawa wakina Msukuma, wakina Baba Levo, kwanza kuingia kule lazima umpe credit kubwa sana kwamba ni lazima ni mzuri sana kwenye jamii mpaka akaweza kuingia kuja kuwawakilisha.
Kuingia.
Mimi huwa nawafuatilia, nikimwona Msukuma akazungumza nakwenda namfuatilia. Yuko mwingine mmoja hata simjui jina lake, lakini na yeye pia huwa namfuatilia. Yeye huwa anaeleza mambo mengi sana realistic. Lakini hata Baba Levo pia namfuatilia kwa sababu yeye anachokisema ni hali halisi ya watu wake, na ndicho kilichompeleka kule kwenda kuwasemea watu wake.
Mm.
Tofauti na wasomi wanangojea issues, wanawasahau watu waliowapeleka.
Mm.
Sijui unajua the two difference.
Mm.
Kwa sababu Hata mtu kama kapewa uwaziri anakuwa kama amekuwa cut off kidogo na wale watu wake wa jimboni, ana concentrate na ile kazi aliyopewa. Sasa Baba Levo anazungumza kwamba jamani, hiyo mikopo ya vijana haiwafikii, mngefanya hivi na hivi. Yeye kapitia huko, tumepewa mikopo wasanii tukope, lakini terms and conditions zile zinazopewa ni wale wasanii ambao tayari wameshatoka ndio wanaweza kupata kwa ajili ya zile. Ndio ile niliyosema mimi, unaambia kwamba leteni 10%, ameomba mkopo wa milioni 1, 10% akalete 100,000, anaitoa wapi huyu mama? Sasa Baba Levo amelizungumza, mimi huwa namfuatilia, nimemsikia kwenye TV na yuko very courageous kwa sababu amesema mimi sijasoma, lakini nikiingia mwaka wa kwanza nitasoma form 1 na form 2, ile QT sijui anaita ile.
QT,
Mwaka wa pili nitasoma form 3 na form 4. Na kweli amekwenda kule, this is exactly anachofanya, Ameshaanza, si ndio?
na ameshaanza.
Nakwambia. Sasa huyu ni mtu ambaye unaweza ukamdharau, lakini ana maono, kwa sababu hata kwenye jamii kuna watu ambao hawakusoma lakini wana busara. Umeona? Msukuma hajasoma na amedeclare mwenyewe, lakini ana busara kuliko hata wale waliosoma. Wale waliosoma sasa wanaogopa kwa sababu hao wasiosoma wanawatoa nishai. Wewe umesoma lakini jimboni kwako unafanya nini? Na ndio wengine wengi wanahangaika. Wewe umesoma alafu jimboni kwako huonekani ukitoa mchango wowote wa maana. Kwa hiyo mimi si wadharau wale wasiosoma, mimi nawapenda sana. Wanazungumza maneno ya kweli na anazungumzia experience yaliyomkuta yeye.